Leo ni siku ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo JKT Tanzania watawakaribisha Yanga Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam. Wote hawa wanacheza katika ardhi ya Dar es Salaam, lakini Yanga watawafuata JKT moja kwa moja pale Mbweni kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nikumbushe kwamba Yanga kwa hivi sasa yuko na mwendelezo wa kupata matokeo ya idadi kubwa ya mabao, huku kocha wake pia akisikika kulizungumza hilo swala kwamba yeye ni miongoni mwa makocha ambao wanahitaji kupata idadi ya kubwa ya mabao kadri ya siku zinavyokwenda, lakini pia amekuwa akishambulia katika mchezo anaocheza yeye. Lakini kwa upande wa JKT Tanzania, mara ya mwisho Yanga alikwenda kupata sare katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Hivi sasa maswali yanaulizwa, je, hali itakuwaje katika timu zote hizi mbili? Yanga anahitaji kuendelea kupata matokeo ili kuongeza gepu la alama baina yake dhidi ya Simba Sports Club. JKT Tanzania pia wanahitaji kupata matokeo kwa ajili ya kuendelea kuongeza alama na kujiweka katika nafasi nzuri ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukitazama JKT Tanzania wana kikosi kizuri, Yanga pia Sports Club wao wana kikosi kizuri cha kupata matokeo, lakini tambo nje ya uwanja zimekuwa nyingi, mengi yakizungumza kuhusiana na mchezo huu wa leo, lakini maswali pia yanaulizwa, je, nani anakwenda kuwa mbabe? Ukizingatia Yanga amekuwa akipata upinzani wa hali ya juu anapofika katika uwanja wa nyumbani wa JKT Tanzania, na Yanga kwa hivi sasa yakiwa anaonekana anahitaji kupata matokeo mazuri. Mchezo wa mwisho Yanga alimfunga mtu idadi ya mabao mengi kweli kweli, na je, hili linaweza likaendelea kama ambavyo amekuwa na mwendelezo kupata matokeo kadri ya siku zinavyokwenda? Kila siku ama kila mechi anavyocheza amekuwa akipata idadi kubwa ya magoli. Je, katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania mambo yatakwenda tofauti ama mambo yatakwenda sawa? Ukitazama JKT Tanzania wana kikosi kizuri kweli kweli, lakini pia ina wachezaji ambao ni wazoefu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hivi sasa maswali mazito kweli kweli yanaulizwa, nani anakwenda kufanya nini na nani anakwenda kukifanya katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Yanga ama JKT Tanzania? Tuambie nani unampa nafasi ya kushinda mchezo huu?